Wabunge washirikiane na yeye auawe Musa. Alisema Firauni, dharuni aktul Musa waliyadu rabba. Kawakusanya waheshimiwa kwenye jumba la watu wenye maamuzi. Mefahamiana? Ye mwenyewe ndo kiongozi mkuu, alikuwa atoe agizo tu, muueni basi. Lakini kaona hii inaweza ikaja ikaleta matatizo baadaye, itaonekana rai ya mtu mmoja, tuifanye kisheria zaidi. Kwa hiyo akawaita watu wa sheria, iwe ni nchi imeamua. Mefahamiana? Kwa hiyo wakaitwa watu bungeni. Kwa mfano wetu wa kisasa, bunge ndio linapitisha sheria, sheria inatendewa kazi na mahakama zote zinaitambua sheria hiyo. Kwa hiyo kawakusanya Firauni watu wake, akawaambia dharuni aktul Musa, bimaana naomba ushirikiano wenu, muungane na rai yangu, tukubaliane pamoja, tupitishe maazimio pamoja, Musa auawe. Waliadu rabba, mwache amuombe huyo Mungu wake. Huyu jamaa anatusumbua, huyu jamaa tatizo, hastahiki kuwepo, auawe. Aliomba idhini ya bunge, dharuni aktul Musa waliyadu rabba, nikubalieni tuungane pamoja, tuwe na kauli moja, tuongee kwa pamoja, Musa auawe. Achilia mbali ya muombe huyo Mungu wake na amuombe, lakini tumuue. Akasema inni akhafu an yubaddila dinakum, ninachoogopea nguvu walionayo Musa, atabadilisha dini yenu ya kitaifa, mwenendo wenu wa maisha, wasifu wa mila na utamaduni wetu ataubadilisha huyu. Alichokuja nacho yeye kikikubaliwa na watu, sisi tumetoweka, hatutotajwa tena, hatujulikani. Au an yudhhira fil ardi lfasada, au naogopea Musa asije akaeneza uharibifu katika nchi yetu. Sasa Musa ana uharibifu gani atafanya? Ataondosha vile vya kwao, alete vile alivyotumwa aje avilete, na hawa wenye vyao hawako tayari. Mahala pengine wamesema waheshimiwa wote kwenye hilo bunge la Firauni, wakasema in hadhani la sahirani, hawa Musa na Harun si chochote si lolote zaidi ya kuwa ni wachawi wawili. Hawa wachawi. Yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima, wanataka wakutoeni wananchi kwenye nchi yenu kwa uchawi wao. Yuridani, wanataka watu wawili hivyo wao. Yuridani, wanataka watu wawili. An yukhrijakum, wawili hao wanataka wakutoeni nyinyi watu wa Misri, min ardhikum, kwenye nchi yenu. Watu wawili watawatoa mamilioni ya watu kwenye nchi. Mnanifahamu vizuri? Wanazungumza waheshimiwa wenye nchi yao, wanawajadili watu wawili tu, Musa na ndugu yake Harun. Hoja wanayoijenga wanasema in hadhani, hawakuwa watu hawa wawili isipokuwa la sahirani, ni wachawi. Kwanza wamewatoa kwenye dini kabisa, wakawavika uchawi. Hawa jamaa wachawi, wanga. Yuridani an yukhrijakum min ardikum, kampeni walionayo, wanachokilingania, wanataka wakutoeni wananchi wa Misri kwenye ardhi yenu. Wayadhhaba bitariqatikumul muthla, na wanataka wautoweshe utamaduni wenu unaoigwa na mataifa mengine. Maana wakati huo Misri ni super power, kama unavyoiona Marekani leo, watu wote wanaiga Marekani. Mnanifahamu eh? Sasa Misri ni kigezo, utamaduni wa pale wanauhusudu watu wengine, taifa linatajika huko. Huyu alichokuja nacho kitafuta hichi tulicho nacho kinachotupa sisi utukufu, kinachotuweka mjini, ndo anachotaka. Kwa hiyo kuwatoa watu wawili Mamilioni ya watu nchini kwao, haiwezekani, isipokuwa fikra waliokuja nayo itaondosha hii fikra iliyozoelewa. Mpaka hapo mmenifahamu eh? Kwa hiyo na hawa wanaozungumzwa hapa wanamwambia nabii wao sababu za kuomba waombewe kiongozi. Ib'ath lana malikan, tuteulie kiongozi atakayeendesha harakati za mapambano, nuqatil fi sabilillahi, atuongoze kupigania dini ya Allah, turejeshe heshima yetu, hadhi yetu, mila na utamaduni wetu. Walipoambiwa nyinyi hilo jambo mnaloliomba hamliwezi, msiombe, mkaja mkapewa hilo, mtakataa nyinyi kutekeleza. Wakajenga hoja za kujitetea, wakasema wama lana alla nuqatila fi sabilillahi, tuna nini? Kipi kitatuzuia tusipiganie dini ya Allah, kurejesha heshima yetu, mila na utamaduni wetu. Wakad ukhrijna min diyarina, wakati sasa hivi sisi tushatolewa kwenye mji wetu. Wanaongea hivyo ndo wapo bado, wapo kwao hawa wanaongea hivyo, tena ni viongozi, lakini madaraka yao hayana sauti, hawana maamuzi. Wao wenyewe wametawaliwa, wanatakiwa watekeleze maagizo ya watawala. Wanasema ukhrijna min diyarina, tushatolewa mjini kwetu, hatuna chetu hapa kwetu. Wa abnaina, na kizazi chetu tunahurumia, hata na kizazi chetu kinapotea. Kwa nini tusipambane? Wakaja na gia ya nguvu, wakatema cheche, macho yamewatoka, wanamtolea ndaro nabii wao. Unatuzama kwa oga, kumbe unatudharau kiasi hicho. Hatuwezi sisi kufanya hivyo wakati mambo yanavurugika huku chini, shatolewa kwenye nchi yetu na kizazi chetu kinaangamia. Tuombee Bwana. Lakini Allah anamalizia hii aya kwa kusema falamma kutiba alaihimul qitalu, walipokuja kufaradhishiwa vita, tawallau, walikimbia bwana, hawakushiriki, hawakulipokea hilo agizo, illa qalilan minhum, isipokuwa watu wachache mno kati yao ndo waliokuwa wanamuogopa Mungu wakakubali. Sasa jambo la umma, jambo la jamii, wengi washalitelekeza, na nyinyi wachache mtavunjika moyo, mtasema na sie peke yetu hatuliwezi. Ndiyo eh? Wachache ndo mnaingia matatizoni, wengi wamekimbia, wanakula bata. Ndo kama wale waliokimbia nchi wanaogopa kufa. Mmefahamu eh? Falamma kutiba alaihimul qitalu, walipokuja kufaradhishiwa kweli ile vita, tawallau, walikataa, waliipa mgongo ile faradhi waliopewa. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache kati yao ndo walioikubali wakaipokea ile amri. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua madhalim vizuri. Hawa watu walidhulumu nafsi zao, Allah anawajua madhalim. Waqala lahum nabiyuhum, na nabii wao aliwaambia. Tukenda mbele nyuma, msisahau, zingatieni vizuri. Wao si walikwenda kumuomba nabii wao, nabii amuombe Mungu awateulie kiongozi. Wao walokwenda kule si viongozi? Si walikuwa wao wachaguane tu, bwana we, ili jambo sasa hivi we fulani tuongoze. Si wanao wataalamu wa kila fani? Hii serikali bwana nao wataalamu wenyewe tu, ilikuwa wateue fulani, kuanzia leo tunakutwika dhamana hii, simamia jambo hili, na wewe unakaa hapa lisimamie hili. Lengo letu sasa hivi, dira yetu, tunakwenda huku. Si ndo viongozi wao? Si almala yamewashinda. Wamekwenda kwa nabii aombe kwa Mungu, wajua huyu ndo mtu wa Mungu. Wao walishaikataa hiyo nafasi. Sasa nabii wao baada ya kumfokea fokea alimuomba Allah kweli, na Allah anajua hali walionayo, lakini Akajibu maombi ya nabii wake. Waqala lahum nabiyuhum, nabii wao akawaambia wale viongozi wa taifa la Israeli, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Turudi nyuma kidogo, walipotoka viongozi walimwendea nani? Nabii wao. Nabii wao kwanza si aliwaonya, aliwatahadharisha, kawapa angalizo, wakaja na maneno na gia ya nguvu. Sasa nabii wao akaomba yale maneno yao, kwa nini tusipigane? Kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, mambo yanajulikana yapo kweli, lakini yaliangalia figa zilizokuja hizi sizo. Hawa ili jambo analoliomba hili, hawa sio wenyewe, hawaliwezi. Lakini walipomtolea macho na maneno, nabii wao akamwelekea Allah akamuomba. Alipomuomba Mola wake akampa jawabu. Jawabu akairejesha kwa Almala. Mnanifahamu eh? Nabii akawaita waheshimiwa akawaambia, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, kazi mulionipa nimeifanya, nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hoja zenu mliposema kazisikia, na mimi nimezitumia hizo kuonyesha msisitizo. Allah kakubali ombi lenu. Waqala lahum nabiyuhum, nabii wao kawaambia waheshimiwa, inna Allaha qad ba'atha lakum, Allah amekuteulieni. Si mnataka kiongozi jamadari wa kuendesha harakati za mapambano ya ukombozi wa nchi? Allah kasikia maombi yenu. Inna Allaha qad ba'atha lakum, Allah amekuteulieni Taluta malika. Talut ndo kamteua awe huyo jamadari, kiongozi, mwanaharakati atakayeendesha vuguvugu la ukombozi wa nchi yenu. Talut wanamfahamu, ni ndugu yao mwana wa Israeli pia. Lakini sikiliza jawabu ya Almala baada ya nabii wao kuwaambia, wao walimwambia ib'ath lana, kama wamemwambia nabii awateulie kiongozi eh? Ndo nakwambieni huko nyuma msisahau, nabii wao yeye hana maamuzi, yeye kaomba. Baada ya kuomba akajibiwa, jawabu akaishusha kwa Almala. Kawaambiaje? Inna Allaha, sio mimi kwamba nimemteua, nimependekeza, nimemuona. Kawaambia inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah amekuteulieni Talut ndo awe huyo kiongozi mnayemtaka, jemedari wenu atakayeendesha harakati za ukombozi wa nchi yenu. Talut ndio the most competent person, ni uteuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walipotajiwa Taluti wanamjua ni ndugu yao, lakini hawakukubali na hawakuridhika naye. Wana Waisraeli hao waheshimiwa. Qalu, wakasema hawa waheshimiwa ambao ndo wanapewa jawabu ya maombi aliyoomba nabii wao. Qalu, wakasema waheshimiwa, anna yakunu lahu lmulku alaina. Haka Taluti tena vyereje Taluti awe na uongozi juu yetu sisi? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi tunastahiki zaidi uongozi kuliko yeye. Zingatieni vizuri hizo points eh? Anna yakunu lahu lmulku alaina, inakujaje Taluti awe na mamlaka ya kutuongoza sisi, yeye ndo awe juu yetu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi tunastahiki zaidi uongozi kuliko yeye. Sasa si ilikuwa wafanye hili jambo wenyewe tu mapema? Wao si ndo viongozi? Kwa nini wakapitia kule? Na wao uwezo wanao, na wao ndo viongozi. Sasa maamuzi yameshuka kutoka mbinguni, wao wanaweka objections, wanaweka vizingiti, vikwazo, wanahoji kwa nini awe huyu. Mnajua kwa nini akasema Wakasema nahnu ahaqu bilmulki minhu. Mnajua kwa nini? Ni tahazub. Taluti hayuko kwenye safu ya uongozi. Hapa tuna chama, tuna safu ya viongozi wazoefu, tuna familia tukufu tukufu. Hizi ndo zinazotoa viongozi. Hasa kuja kuchaguliwa mtu from nowhere, toka alikotoka huko tunaambiwa kiongozi wenu ndo huyu. Ilikuwa atoke kwenye chama fulani au kwenye familia fulani, kwenye jimbo fulani, inajulikana kwamba humu ndo mnamotoka viongozi. Taluti ndiye mtu wa hapa, lakini si mwenzetu. Mnafahamu eh? Ndiyo raia wa hapa, lakini huyu si mwenzetu, hayumo katika safu ya uongozi. Na kwaje apewe huyu? Hilo likawa tatizo kwa watu, lakini ni maamuzi ya Muumba. Anna yakunu lahu lmulku alaina, inakuja kujaje Taluti awe na mamlaka ya kutuongoza sisi, yeye awe juu yetu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, na sisi ndo tunaostahiki zaidi uongozi kuliko yeye. Ni kama Ibilisi alivyoambiwa ampe heshima Adam, asema ana khairum minhu, yani ule ubora kajipa mwenyewe, na hawa ubora wanajipa wenyewe kwamba sisi ndo tunastahiki uongozi kuliko yeye, wakati hawakuamua na uongozi walikuwa nao, wamekwenda kuomba huko walikoomba. Sasa wanalaumu, kwa nini ukatuletea huyu? Mmeifahamu hiyo picha eh? Naona haitaki kuwa scanned, iko wazi. Mmeifahamu eh? Haya, walam yuta sa'atan min almali, kasoro yake nyingine mtu wenyewe lofa, toka kwenye kibanda cha miti hawa wana makasiri yao, majumba ya kifahari. Sasa kiongozi anatoka kule Kwarara lakini Kwarara sasa hivi kuna mijengo si ya kawaida, sijui tufananishe na wapi eh? Hana mali, lofa. Kwanza hana experience ya uongozi, pili ni mtu lofa, hana mali. Ndo vigezo vyao hivyo walivyotumia. Qala, nabii wao akawaambia, haya maamuzi sikufanya mimi, sikumteua mimi. Inna Allaha astafahu alaikum, mimi nimemwomba Allah, Allah ndo aliyekuteulieni. Allah anapofanya uteuzi, yeye huwa ana uoni mpana, anatafuta anayefaa zaidi kuliko wote, akampa dhamana yake. Kawaona nyote nyinyi na wengineo ambao hata nyinyi kwenye akili zenu hawamo, kawaona. Aliyeona kwa mujibu wa jambo mnalolitaka, atakayekufikisheni kwenye mafanikio ni huyu, ndo mwenye uwezo. Huyu ni most competent, most capable. Huyu ni askari mjuzi wa kazi yake, jasiri, mvumilivu, alafu ni mtu wa kheri, mcha Mungu, atafanya lillahi taala, anataraji radhi ya Allah. Nyinyi mnataka dunia, mnataka muendeshe harakati, alafu msiguswe hata na ukucha. Yani wewe uamrishe jeshi likapigane, wewe unakula tai, unakula bata nyumbani, wapi na wapi na harakati hivi, haiwezekani. Kwa hiyo Allah kwa lile mlilolitaka analielewa, anajua ugumu wake, lakini pia anajua faida yake na umuhimu wake kwenu. Ili mufanikiwe, kakuteulieni huyu ndo atakayekufikisheni kwenye mafanikio. Hamuwezi kuteuliwa mtu akisikia bofu limepasuka anasema bomu, kakimbia. Mmefahamu hiyo maana eh? Qala, akasema nabii wao, inna Allaha astafahu alaikum, sio mimi ndo niliyemteua, bali ni Allah ndiye aliyekuteulieni huyu. Kiongozi anayefaa kwa mliloliomba ni huyu. Na vigezo vilivyotumika kuchaguliwa huyu, wazadahu, Bastatan fil ilmi wal jismi, huyu amekuzidini nyote kwa elimu. Jambo mnalolitaka linahitaji taaluma. Taaluma ya jambo hilo huyu kakuzidini. Yani kama mnaangalia picha tu za Kimarekani, askari mmoja komando kaingia kwenye kambi ya adui na watu 3,000 kapiga wote, alafu katoka salama. Mmefahamiana eh? Wanaekti kwenye picha hivyo kuonyesha uwezo wa mtu. Huyo anaweza akaingia na akatoka akafanya vitu vikaleta faida. Sasa mlichokitaka ni kitu cha msingi, hoja zenu zinaingia akilini, ni muhimu sana. Anayefaa kwa mliloomba ni huyu na sio mwingine. Kubalini jamani, msihoji. Inna Allaha astafahu alaikum, sikumteua mimi, Allah ndiye aliyekuteulieni. Wazadahu, na tena huyu amempa ziada, amekuzidini nyinyi. Fil ilmi bastatan, amempa ukunjufu zaidi. Fil ilmi wal jismi, ana elimu ya hilo jambo na halafu afya. Jismu ni mwili, yani ana afya ya kustahamili mikeke ya mapambano. Nyinyi uwezo huo hamna, huyu ndo mwenye uwezo. Kama ni uaskari, huyu ni askari kakomaa. Halafu kama ni uchamungu, huyu jamaa mcha Mungu, anamuogopa Allah kweli kweli, ataliendea ili jambo kwa ikhlasi na Allah atakuwa yuko pamoja naye, atamuunga mkono, atamsaidia, atampa ushindi. Kwa kupitia huyu ndo mtashinda. Penginepo mnapotaka nyinyi hapana liwalo, ndo yale aliyowaonya mapema. Mmefahamu vizuri eh? Kawaambia mapema, nyinyi mnaomba jambo alafu mtashindwa kulisimamia. Walipong'ang'ania wakateuliwa, walikwenda kudai wenyewe wateuliwe kiongozi. Kiongozi keshateuliwa, wanahoji sasa, kwa nini awe huyu na tusiwe sisi? Kama nyinyi mnafaa mngefanya wenyewe, hakukuwa na haja ya kuja kuomba. Basi hata na sisi tunaweza tukaomba tukapewa tuliloomba, alafu tukaliona hili silo, hatukuridhika nalo. Kosa, kosa tayari, kosa, dhulma hiyo. Na Allah akasema wallahu alimun bidhalimin, Allah anawajua madhalim. Hawa wamefanya dhulma, wamekataa kitu walichokiomba wenyewe, kitu kishaidhinishwa, alafu wao sasa wanakipa mgongo, wanakikataa. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Mtume wao anawaambia, na Allah anapofanya maamuzi yake akisema amchague mtu kumpa dhamana, dhamana yake Allah humpa anayemtaka yeye, hampi kwa sababu mnamtaka nyinyi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Dhamana ya uongozi anapotoa Allah humteua na kumpa anayemtaka yeye, siye wanayemtaka watu. Sasa hivi huyu ndo Allah aliyemtaka kampa. Wallahu wasi'un alimun, Allah ni mkunjufu, ana kila kitu na anafanya mambo yake kwa ujuzi wa hali ya juu, ana ilmu, hasukumi tu, hafanyi tu sukuma twende. Hapa ndipo muwafaka zaidi alipoweka maamuzi yake Allah. Kwa hiyo kubalini, msiwe kila kitu mnapinga tu, mnahoji tu. Waqala lahum nabiyuhum, aya nyingine. Sasa hii tunapita tu word to word translation eh? Alafu tutakuja kwenda kwenye ufafanuzi wake. Waqala lahum nabiyuhum, na huyu nabii wao pia akawaambia, kwa kuonyesha msisitizo na kujengea hoja maneno yake aliyowaambia, huu ni uteuzi wa Allah na huyu ni mtu bora zaidi kuliko yoyote kati yenu. Nabii wao kawaambia, inna ayata mulkihi, kama mnataka ishara, Allah akuonesheni ishara, dalili, dalili za kwamba huyu ndiye mteule, dalili za kuteuliwa kwake kuwa kiongozi wenu, an yatiyakumu tabutu, huyu Talut mnayemdharau kwa umasikini wake na kutokuwa na uzoefu kwenye safu ya uongozi, huyu atakuleteeni sanduku, ishara ya kwamba ni kateuliwa na Allah.
basi itaambatana na muujiza huu, muujiza utakaotokea kwenu kwa huyu aliyeteuliwa na Allah, an yatiyakum tabutu, atakuleteeni kisanduku. Sanduku fihi sakinatu min rabbikum, kwenye sanduku hilo muna utulivu wa nafsi za waumini unaotoka kwa Mola wenu. Wa baqiyatun, na kwenye sanduku hilo muna mabaki mimma taraka alu Musa, katika vitu vilivyoachwa na familia ya Musa, mtume wenu Musa. Naonyesha si miaka mingi baada ya kufa Nabii Musa pakatokea majanga haya, taifa la Israeli likatawaliwa kwa sababu ya maudhi, maasi ya hawa wanaoitwa viongozi. Allah akawapa adabu ya kutawaliwa na maadui makafiri. Kwa hiyo huyu atakuleteeni sanduku, ni sanduku maarufu wakati wa uhai wa Musa. Wana Waisraeli wa wakati wa uhai wa Musa walikuwa wanalijua hilo sanduku. Hilo sanduku limepotea sasa, halipo kwenye milki ya taifa la Israeli. Atalileta huyu bwana. Kwa wale watu wenye umri mkubwa wa wakati wa nyuma, wakiliona watalifahamu. Kwa hiyo hilo sanduku lililopotea hilo ambalo wana Waisraeli wanalijua, atalileta Talut mbele ya macho ya watu mchana kweupe. Fihi, kwenye sanduku hilo, sakinatu min rabbikum, muna utulivu wa nafsi za waumini, utulivu unaotoka kwa Mola wenu. Wa baqiyatu mimma taraka alu Musa, na kwenye sanduku hilo muna mabaki ya vitu vilivyoachwa na familia ya Musa. Wa alu Harun, na familia ya Harun. Harun na Musa ni mitume, walikuwa wanafanya kazi pamoja, ni ndugu hawa. Alipopewa utume Mtume Musa akaomba basi apewe msaidizi ndugu yake Harun, akakubaliwa. Kwa hiyo hilo sanduku lina maajabu, limepotea kwenu, halipo na hamulijui lilipo, litaletwa mbele yenu kwa kupitia Taluti. Ni ishara ya kwamba huyu ndo mteule, kateuliwa na Allah. Allah ndo mwenye uwezo wa kukuleteeni sanduku hilo kutoka huko liliko, atalileta huyu akuthibitishieni kamchagua yeye. Tena kuja kwake hilo sanduku mpaka mkaliona, tahmiluhu lmalaikatu, litaletwa kwenu likiwa limebebwa na malaika. Malaika wa Allah watakuja nalo, akabidhiwe Talut. Talut yakupeni sanduku lenu hili la kihistoria. Inna fi dhalika la ayatan lakum, likitendeka jambo hilo ni ishara tosha kwenu. Nabii wao anawaambia, likitendeka jambo hilo nyoyo zenu zitulie tena, msiwe na kiburi. Huo ni ushahidi wa kutosha, ni ishara ya kutosha kwenu. Inna fi dhalika, katika kutendwa zoezi hilo, la ayatan lakum, ni ishara ya kutosha kwenu. In kuntum mu'minin, kama kweli nyinyi mmemwamini Allah, hebu aminini, tulieni, ridhieni maamuzi ya Allah. Nadhani imefahamika, eh? Basi kutokana na muda inshallah kwa leo tuweke hapo, tutakuja kuendelea hapo hapo kwenye sherehe huku darsa yetu inayofuata kesho inshallah. Alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa, hujaona habari ya waheshimiwa wa taifa la Israeli walioishi baada ya Musa. Idh qalu linabiyin lahum, walipomwambia nabii wao, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, ewe nabii wa Allah, tuteulie kiongozi atakayeendesha mapambano, tupigane kwa ajili ya Allah, tupiganie dini ya Allah, irejeshe heshima zetu, utamaduni wetu, mila yetu, nchi yetu, watu wetu. Wamekwenda kwa nabii kuomba. Qala, nabii wao akasema, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Kawaangalia akaambia, nyinyi ndo wakusema maneno hayo leo? Inachotegemewa kwenu nyinyi mkifaradhishiwa vita, si mtakataa kupigana nyie? Na mkikataa jambo ambalo lishakuwa faradhi, si dhambi kubwa hiyo? Si mnajitafutia mashaka? Vumilieni idhilali za kutawaliwa, Mtapata ujira wa subira. Msiombe mambo ambayo mkipewa hamtoyaweza, yatakupelekeni kwenye dhambi na adhabu. Wakati mwingine kustahamili shida ya dunia, mateso kidogo kwa muda mfupi tu ukiwa hai, bora uende peponi kwa hiyo mitihani na kusubiri kwako, kuliko kudai mengine ambayo ndio yatao kupotosha zaidi ukenda motoni. Kwa hiyo kawaambia hivyo nabii wao, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, inachotegemewa kwenu ni kwamba mkifaradhishiwa vita hamtopigana. Qalu, wakasema, wama lana alla nuqatila fi sabilillah, tuna nini hata tusipiganie dini ya Allah? Yani hapa wanajifanya wana imani kweli kweli, wacha Mungu kweli kweli, yani kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Waqad ukhrijna min diyarina, wakati tumeshatolewa kwenye mji wetu, kwenye nchi yetu. Wa abnaina, na kizazi chetu ndo hivyo kinateketea. Kwa nini tusipambane kurejesha heshima yetu? Falamma kutiba alaihimul qitalu, walipokuja kufaradhishiwa vita, wakaidhinishiwa, haya sasa mmeruhusiwa, piganeni. Tawallau, waliikataa hiyo amri, hawakufanya kama walivyoomba. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache kati yao ndo walikubali na wakatii. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua madhalimu. Hawa walidhulumu nafsi zao kwa kitendo hicho walichokifanya. Waqala lahum nabiyuhum, na nabii wao aliwaambia baada ya kuomba, kawaita waheshimiwa akawaambia jawabu aliyoipata, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, nimekuteni waheshimiwa kukwambieni maombi yenu yamekubaliwa. Allah amekuteulieni Talut